Mwili wa mtoto Asha Diana uliokuwa umezuiliwa kuzikwa tangu tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023 na kurudishwa mochwari kutokana na mvutano uliokuwepo kati ya baba na mama kutofautiana nani ana haki ya kumzika mtoto huyo. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mvutano wa wazazi hao ulikuja baada ya kila mmoja kudai ana haki ya kumzika mtoto Asha, huku wakitofautiana katika imani za dini ambapo mama ni Muislamu na baba ni Mkristo. Leo Julai 4 mwaka 2023, mahakama ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza imetoa hukumu na kumpa haki mama mzazi kumzika mtoto wake kwa imani ya dini ya Kiislamu. Mwili wa mtoto Asha umelazimika kukaa mochwari kwa siku 16 ukisubiri uamuzi wa mahakama. Tumezungumza na mama yake mzazi na anaeleza shukrani zake kwa mahakama kutenda haki kumpa haki ya kumzika mtoto wake.
Naitwa Dina Rizali Ibrahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea leo. Pili, namshukuru wakili wangu kwa kunitetea mpaka kufika hapa nilipofika. Nawashukuru Waislamu wote na mashehe wote waliosimamia jambo hili mpaka limeisha. Nimefanikiwa naenda kumstiri mwanangu kwa dini yangu ya Kiislamu. Na hapa familia ipo inashughulikia taratibu zote tuweze kukabidhiwa nakala ya hukumu na wafuate taratibu zote za kwenda kumstiri mwanangu. Nashukuru sana, sina la kusema, ila anajua Mungu. Mwanangu amefariki tarehe 18 mwezi wa 6 na leo ni tarehe 4 mwezi wa 7 ndipo mahakama imetoa uamuzi wa kwenda kumstiri mwanangu Kiislamu. Ndio ni mahakama ya wilaya Mwanza.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa siku mwili unazuiliwa kutoka msikitini na kurudishwa mochwari. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Naombe sasa, kwa kuwa msiba uko kule na zipo taratibu za kawaida za misiba katika mitaa yetu, turudi maeneo yale ya msiba. Utaratibu wa mwili, wawakilishi wachache upande wa mama, wawakilishi upande wa baba, wawakilishi upande wa jeshi la polisi watauchukua mwili kwenda kuhifadhi mahala panapostahili. Taarifa nyingine zote tutazipata tukiwa pale msibani. Kwa hiyo niwaombe radhi, lakini niwaombe radhi kwa usumbufu na mkanganyiko ambao umetokea ni kwa sababu ya hali za kibinadamu, lakini nia ilikuwa ni njema na bado nia ile ile njema inaendelea kuwepo. Baada ya kusema hayo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.